It has been a while now since transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So leo nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution rather than to resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store kadownload Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 10, ambapo katika sehemu ya 9 tuliishia pale mara baada ya mama yake Aidan kwenda kumtoa mumewe gerezani Mzee Kenani na kurudi nyumbani. Sasa mara baada ya kufika nyumbani, pana mambo yaliendelea. Mzozo uliendelea. Mzee Kenani aliwekwa kitimoto na mke wake. Je, ni nini kiliendelea kati yao? Watamaliza tofauti zao na hatimaye mama Aidan kuamua kumsamehe mumewe ama ni kitu gani? Tafadhali tuungane pamoja katika sehemu hii ya 10, mwanzo mpaka mwisho. Mtunzi ni Hashim Aziz, msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri niandikie huko. Na hii ni sehemu ya 10.
Nilikuwa nakusubiri utoke na kutulia ndo nikwambie langu la rohoni,
alisema Mama Aidan na kuanza kueleza masikitiko yake kutokana na kitendo cha aibu kilichofanywa na mumewe, na mwisho akaeleza alichokuwa anakitaka.
Nataka talaka yangu. Nimekusaidia, umetoka salama. Baki na mwanao, na hata ukitaka kuoa mwanamke mwingine ruksa, lakini mimi siwezi kuishi na wewe. Najihisi aibu kubwa. Kwa hiyo uamuzi wangu nilofikia ndo huo.
Kauli hiyo ilikuwa kama mkuki kwenye moyo wa Mzee Kenani. Tamaa ya muda mfupi iligeuka shubiri kwenye maisha yake. Ilibidi apige magoti na kuanza kumsihi mke wake amsamehe. Akaahidi kuwa tayari kumfanyia chochote atakachokitaka ili mradi amsamehe. Hata hivyo, bado Mama Aidan alishikilia msimamo wake mpaka wanamaliza maongezi yao yaliyochukua zaidi ya saa 3. Hawakuwa wamefikia mwafaka. Jioni ilipofika, kama Mama Aidan alivyokuwa amekubaliana na mkuu wa kituo, alijiandaa na kumwaga mumewe ambaye alimruhusu kwa moyo mkunjufu. Akatoka na safari ya kuelekea kituo cha polisi Kanza. Alipofika, alipokelewa kwa bashasha na mkuu huyo wa kituo ambaye baadaye alijitambulisha kwamba anaitwa Ibrahim Dim. Kuna mahali nataka tuende pamoja, hapa pafai kwa mazungumzo, alisema Kamanda Mdimu. Kengele hatari ikalia ndani ya kichwa cha Mama Aidan. Awali alihisi kuwa mkuu huyo wa kituo alimuita ili wajadiliane kuhusu kesi ya mumewe, lakini kwa maelezo mafupi tu aliyompa ilionyesha kuna jambo lingine la ziada. Hata hivyo, hakutaka kuonyesha wasiwasi wake mapema. Akatoka na mkuu huyo wa kituo mpaka mahali walipokuwa wamepaki gari lake. Akamfungulia mlango Mama Aidan, kisha na yeye akapanda, wakaondoka kituoni hapo. Samani, huwa unakunywaga pombe?
Hapana, situmii, labda wine kidogo ambayo huwa nakunywaga nikitaka kulala,
alijibu Mama Aidan. Safari ikaendelea na baada ya muda Kamanda Mdimu alipaki gari kwenye maegesho ya hoteli nzuri ya Eastern Beach iliyokuwa ufukweni mwa bahari ya Hindi. Nimepachagua hapa kwa sababu ya utulivu wake na mandhari nzuri sana, alisema Kamanda Mdimu wakati akimuongoza Mama Aidan sehemu ya kwenda kukaa. Wakakaa kwenye meza iliyokuwa imejitenga na kuagiza vinywaji, wakawa wanapunga upepo mwanana wa baharini. Vipi, mmefikia wapi na mumeo? Kamanda Mdimu alimuuliza Mama Aidan, akashusha pumzi ndefu na kumtazama.
Bado hatujafikia mwafaka, lakini siwezi kuendelea kuishi naye tena.
Unamaanisha nini?
Nataka anipe talaka yangu. Siwezi kuishi na mtu asiye na hata chembe ya ubinadamu.
Safi sana. Na kupongeza kwa uamuzi uliochukua. Usirudi nyuma, kwani amekutia aibu sana yule mumeo, alisema mkuu huyo wa kituo na kuahidi kumsaidia endapo atahitaji msaada wake. Alionekana kufurahishwa mno na uamuzi huo, jambo lililomshangaza Mama Aidan. Mke wangu alikufa miaka 7 iliyopita kwa ajali ya gari. Mungu amrehemu.
Tangu kipindi hicho sijawahi kuoa. Wanangu wameshakuwa wakubwa, lakini nahisi kuna kitu nakikosa kwenye maisha yangu.
Pole kwa aliyokukuta. Unahisi unakosa nini?
Furaha ya moyo wangu. Nimeishi mpweke kwa kipindi kirefu sana. Sasa nahitaji kubadilisha maisha yangu, alisema Kamanda Mdimu na kusogeza mkono wake. Akamshika Mama Aidan mkono na kumtazama usoni. Siwezi kuficha hisia zangu. Tangu mara ya kwanza nilipokuona, nimetokea kukupenda sana na ndio maana nikakusaidia. Naomba wewe ndio uzibe pengo la mke wangu. Nitakusaidia kumshinikiza mumeo akupe talaka haraka iwezekanavyo, alisema Kamanda Mdimu huku akiendelea kumtazama Mama Aidan kwa macho yaliyobeba ujumbe. Kauli hiyo ya Kamanda Mdimu ilimfanya abaki ameduaa kwa sekunde kadhaa, macho akiwa yamemtoka pima. Alishindwa kuelewa atoe jibu gani, kwani ni kweli mumewe alikuwa amemfanyia kosa kubwa la kumdhalilisha, lakini swala alilokuwa anazungumza mkuu huyo wa kituo lilimfanya azidi kuchanganyikiwa zaidi. Niamini, nitakusaidia kuhakikisha unapewa talaka yako. Si unakumbuka uliniahidi kuwa utakuwa tayari kwa chochote ili mradi nimsaidie mumewe awe huru na kesi ile tuimalize? Alihoji Kamanda Mdimu.
Ndiyo, nilisema nitakuwa tayari kwa lolote, lakini sio hili.
Tafadhali nione huruma mwenzio. Nipo chini ya miguu yako na kuhitaji kwa maisha yangu. Nimechoshwa na huu upweke, alisema Mdimu kwa hisia huku akilengwa lengwa na machozi kwa mbali.
Basi naomba unipe muda wa kufikiria kwa kina. Nitakupa majibu tutakapoonana tena.
Kwa hiyo tutaonana tena lini sasa?
Nipe muda nitakwambia.
Jitahidi basi usichelewe sana, eh? Yaani ukinikubalia tu hata wiki haitaisha. Utakuwa umeshapewa talaka yako, kisha tutaoana na kuishi kama mume na mke. Nimekuandalia vitu vingi sana vizuri, alisema Kamanda Mdimu na kuinuka. Akamuinua Mama Aidan pale alipokuwa amekaa na kumbusu. Japokuwa mwenyewe hakupendezwa na tukio hilo, alishindwa kufanya chochote kulizuia. Akakusanya vitu vyake tayari kwa kuondoka. Mdimu akataka kumsaidia kubeba pochi, lakini mwenyewe akakataa. Wakaongozana mpaka kwenye gari walilokuja nalo. Akamfungulia mlango Mama Aidan kisha akarudi upande wake na kukaa nyuma ya usukani. Safari ya kuondoka kwenye hoteli hiyo ikaanza, huku kila mmoja akiwa kimya ndani ya gari. Naomba nikupeleke hadi nyumbani.
Hapana, usinifikishe nyumbani. Twende ukaniache kituoni, halafu nitajua mwenyewe namna ya kufika nyumbani,
alisema Mama Aidan, lakini bado mkuu huyo wa kituo akawa king'ang'anizi. Mwishoni wakakubaliana kuwa akamwache karibu na nyumbani kwake. Baada ya dakika kadhaa walikuwa wameshafika jirani na nyumbani kwa kina Aidan. Akapunguza mwendo na kusimama pembeni ya barabara. Kabla Mama Aidan hajateremka, alifungua dashboard ya gari na kutoa noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Hizi zitakusaidia matumizi madogo madogo, alisema Kamanda Mdimu, kisha akambusu tena Mama Aidan shavuni. Akamfungulia mlango na kuagana naye. Kila kilichokuwa kinatokea kwenye maisha ya Mama Aidan alikifananisha na njozi za mchana. Alitamani awe ndotoni, lakini haikuwa hivyo. Tukio la mumewe kumbaka Karo lilikuwa limefungua mlango wa mambo mengi ambayo hakuwahi kudhani kwamba yangeweza kutokea kwenye maisha yake hata mara moja. Hakuwahi kushika mwili wake kimahaba na mwanaume mwingine tofauti na mumewe, lakini sasa Kamanda Mdimu alifikia hatua ya kumbusu tena mara mbili mbili bila ridhaa yake mwenyewe. Pia suala la fedha halikuwa tatizo kwenye maisha yake, na mumewe hajawahi kupata matatizo yote ya kifedha kiasi cha kufikia hatua ya kuhongwa na mtu yeyote. Lakini sasa Kamanda Mdimu alikuwa amempa fedha nyingi ambazo wala hakuwa na shida nazo, ila alishindwa kuzikataa.
E Mungu wangu, ninusuru na hili mitego iliyopo mbele yangu, nipe busara ya kuamua ninachokitaka bila kutetereka,
aliwaza huku akitembea. Machozi yakawa yanamtoka bila mwenye kugundua. Alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Akapokelewa na mwanawe Aidan aliyekuwa amekaa sebuleni akijisomea. Mbona unalia mama? Unaumwa? Alihoji Aidan wakati akimpokea mama yake mkoba. Akatingisha kichwa kumkatalia, kisha akajifuta machozi haraka haraka. Akaongoza mpaka chumbani ambako alimkuta mumewe akiwa amelala. Mbona umechelewa sana?
Kuna mambo ya kisheria tulikuwa tunakamilisha na mkuu wa kituo,
alijibu Mama Aidan huku akikwepa kutazamana na mumewe usoni. Oh, sawa. Pole kwa usumbufu ninaokusababishia, alisema mzee Kenani huku akikaa kitako kwa lengo la kuendelea kumbembeleza mkewe abatilishe uamuzi wake wa kudai talaka. Naomba unisamehe mke wangu, na mimi ni binadamu wala sio malaika. Kukosea tumeumbwa.
Naomba usiniache, alisema baba Aidan kwa sauti ya kubembeleza, lakini mkewe hakujibu kitu chochote zaidi ya kujiinamia. Kumbuka wapi tulipotoka mke wangu. Wewe ni shahidi kwamba sijawahi hata mara moja kukusaliti tangu tuoane. Ni shetani tu alinipitia mke wangu. Nipo chini ya miguu yako, alisema mzee Kenani huku akiteremka kitandani na kumpigia mkewe magoti. Akiwa bado anaendelea kumbembeleza, simu ya mkewe ilianza kuita mfululizo. Mama Aidan aliyekuwa amejiinamia aliinua uso wake na kuichukua. Akawa anaangalia namba ya mpigaji. Mapigo moyo wake yalilipuka na kuanza kwenda mbio baada ya kugundua kuwa Kamanda Mdimu ndiye aliyekuwa akimpigia tena. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 11. Naam, simulizi hii imedhaminiwa na Jafar G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099 pamoja na Jambo Food Products ambalo kwamba maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kedekede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Jafal G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.